Maono Kisongwe, maono hayafungwi. Leo Lissu anakamatwa kwa sababu amesema ndege inadaiwa Ulaya, Canada tunadaiwa. Lissu anahojiwa, wanamchukua wanaenda kumsachi kwake. Mnatafuta ndege chumbani kwa mtu wa Lissu. Wanasema Lissu sio mzalendo. Nani mzalendo? Aliyekuwa anataka kuchukua hela kinyemela bila bajeti kwenda kulipa deni, ama aliyesema tunadaiwa? Mimi hao wananirekodi, kuna kamera tano hapa, wanapata shida kweli hao. Mbunge anaongea kamera ya nini? Hii sio send off. Unafikiri mimi hizi kamera lengo lake ni moja tu, kwamba nikiona kamera ili niume pointi nianze kuongea vitu vya kawaida. Sitaongea uongo hadharani, na siko hapa kumdhihaki rais, ila rais akikosea nitamsema, sitamsema chumbani, nitamsema hadharani. Chumbani mimi naongea mapenzi na mke wangu mle nyumbani. Habari ya nchi tunavyoendeshwa tutasema hadharani. Rais akikosea tutamsema hadharani, akipatia tutampongeza hadharani. Leo nchi hii huwezi kumkosoa mtu. Ukimkosoa rais loka. Nimeona kwenye gazeti mkuu wa mkoa amekataa maagizo ya makamu wa rais, anasema yeye ana maagizo ya maandishi, serikali inafanya kazi na makaratasi. Na kupongeza mkuu wa mkoa. Sasa swali, nyie polisi mnapoambiwa mkamkamate meya kwa sababu ya kutoa rambirambi, hilo kosa huwa linajikita kwenye kifungu gani cha makosa ya jinai? Kwa nini nyie msidai kwamba mkuu wa mkoa na wewe tuandikie basi tumkamate? Sasa hawa vijana watoto wakitembea na polisi huwa wanafikiri wanatembea na Yesu. Ukimwona huyu jambo akiwa na polisi na alivyo, yaani unamwona kabisa anahisi ndio ameumba milima na mabonde. Iko kiburi. Mimi ndio mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni nani? Ni nani? Umechaguliwa na nani wewe? Ulikuwa wapi? Mbona hujapigiwa kura? Umetokea wapi? Kwamba na mamlaka ya kuweka mtu ndani. Ndani ipi hiyo ambayo inatuogopesha sisi? Ipi? Ipi hiyo? Ni chumbani. Kimsingi tunaogopa vyumba vya wake zetu kuliko Israeli au Marekani. Mtu wao mmoja akiuawa kinyemela, taifa linaacha kila kitu linatafuta damu ya mtu mmoja. Ndio sababu nchi zao zimebarikiwa. Juzi maiti 15 zimeokotwa baharini, 15. Sijasikia kiongozi yoyote wa serikali ametaka kujua wao ni wakina nani na ipimwe DNA. Taifa ambalo linajali wanyama kuliko binadamu, chama hicho na serikali yake haiwezi kuwa na kipaumbele miongoni mwenu, vinginevyo wote tunachanganyikiwa. Beni Saanane na mwaka hajulikani alipo mwaka. Na ndugu zangu, mimi mikutano wangu ni wa 9 leo, na nafanya mikutano jimbo zima, tarudia mikutano mingine.
Lowassa anawatetea, wanamkamata Lowassa, wanaenda kumhoji, kwa nini unatetea mashehe? Demokrasia inakufa nchini. Watakaoweza kukataa demokrasia isife ni nyie, ni nyie. Sisi tunawakilisha nyie. Ukisikia mimi niko mahakamani, siko mahakamani kwa ajili ya mambo yangu binafsi, ni kwa ajili ya nchi hii. Lissu kila weekend polisi. Mimi na kesi nne, mbili niko na Rais Magufuli, naenda kusimama mbele ya jaji ambaye ameteuliwa na rais. Sio kazi rahisi, sio jambo dogo, ni jambo ambalo linaleta mashaka, lakini kwa sababu ya haki, wacha liwalo na liwe. Na hawa wanafikiri tukimdhibiti Lema Lissu, Chadema itatulia. Nawaambia ukweli, chama cha upinzani kinaposhindwa kukua, taifa linakuwa kwenye mashaka. Chadema inapokuwa imara, maana yake kunakuwa ni peace alternative, kwamba watu wa CCM wakiichoka CCM, wakaumizwa CCM, badala ya kwenda msituni kutafuta mapanga, wanajiunga na chama cha siasa kupigana kwa hoja. Mkituondoa kupigana kwa hoja, maana yake mnataka tupigane kwa mapanga. Kwa hiyo upinzani ni peace alternative. Leo Sumaye alikuwa CCM, Lowassa alikuwa CCM. Mliposhindwa kuelewana wakaja Chadema. Mkiua Chadema mkashindwa kuelewana na wakuu wa majeshi, wakuu wa polisi na viongozi wengine, watatafuta njia ya upitizi. Njia hiyo kama sio chama cha siasa ni porini. People! Salute man. Mzee Kimea, mimi niko tayari kamanda kujenga shule ama kusaidia watoto waliopata mimba bila kuwa na akili, sababu ukishakuwa mtoto una akili, waje tuwasomeshe. Kamanda, nakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Asante.